Pasina shaka kwa sasa Juma Jux ni msanii kutokea hapa Tanzania ambaye anapendwa sana nchini Nigeria au anakubalika zaidi na watu wengi nchini Nigeria. Japo before nadhani Diamond Platnumz ndiye alikuwa anakubalika zaidi, ila kwa sasa kwa hali ninavyoiona, Juma Jux anaonekana ndiye msanii anayependwa zaidi nchini humo na watu wengi. Amekuwa kivutio kwenye events mbalimbali ambazo sasa hivi anahudhuria. Naona even watu wakimwona mtaani tu wanapagawa kweli kweli na kupiga kelele, mashabiki hao sasa wanapiga kelele za shangwe na vitu vingine kama hivyo. Hii ni kuelekea Disemba 18 kwenye show yake, na yeye ndio atakuwa main artist kwenye ile Detty December Festival ambayo itafanyika tarehe 18. Ni tamasha ambalo huwa linafanyika almost mwezi huu mzima, nadhani ilianza tarehe 6 na kila tarehe huwa inakuwa ina headliner wake. So headliner wa tarehe 18 atakuwa ni Juma Jux. Can you imagine msanii kutoka Tanzania anakuwa headliner kwenye show za wa Nigeria? Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Sina kumbukumbu nzuri sana lakini sidhani kama kuna msanii yoyote kutoka hapa nchini Tanzania ambaye alishawahi kuwa headliner kwenye show huko nchini Nigeria. Sio tu Lagos, even ingekuwa miji mingine. Lakini sidhani kama kuna msanii kutoka Tanzania tofauti na Juma Jux ambacho anaenda kukifanya alishawahi kuwa headliner kwenye show yoyote ile ya wa Nigeria huko nchini Nigeria. Kwa hiyo event tarehe 19 pia hii Detty December Festival itaendelea na headliner nadhani atakuwa ni Busta Rhymes. Kila tarehe ina headliner wake. Ila tarehe 18 siku ya Ijumaa headliner wa show hiyo atakuwa ni Juma Jux huku akisindikizwa na wasanii wengine kadha wa kadha. Even kutokea hapa Tanzania pia atakuwa akipewa support na Diamond Platnumz ambaye ni rafiki yake wa karibu, lakini pia Jaivah, you know, Jaivah na ngoma ambayo inakubalika sana huko nchini Nigeria, Kautaka. Kwa hiyo naye pia atamsindikiza Juma Jux kwenye show hiyo na wasanii wengine wengi kadha wa kadha. Kwa hiyo nadhani watu wengi wanasubiri kwa hamu tuone kitu gani hasa kitatokea hiyo Disemba 18. Atajaza au itakuwa kawaida? Let's keep on waiting. Hii ni video ambayo inamuonyesha alivyoshangiliwa na watu kwenye mitaa mbalimbali huko Lagos nchini Nigeria.